Mbinu huyu.
Haya, mpe sasa na hizo pale.
Nini? Haya, mpe.
Tarehe 6 anacheza na Simba.
Haya, mpe sasa.
Eh.
Nyie msipange washambuliaji kwenye hiyo mechi. Msipange mshambuliaji kwa sababu tayari mtu akufunga goli lenu yupo.
Yupo.
Nyie pigeni mpira tu ya juu.
Goli wakufunga nani?
Eh?
Wakufunga goli letu nani?
Nyie msipange hata huyu.
Mmoja.
Pangeni viungo na mabeki. Alafu viungo waambieni pigeni mpira ya juu.
Juu.
Mtapata goli.
Haya, nimekusikia kocha.
Wale wanabeki mshambuliaji mmoja ambaye
Kocha nimekupata.
Umemwelewa msemaji?
Ah, nimemuelewa.
Alikuwa anamaanisha mchezaji gani?
Ah, hiyo sasa kwa sababu haituhusu tuiwekeni pembeni.
Sawa, poleni kwa kupoteza mchezo. Tuambie kwa namna ambavyo mmepokea matokeo, lakini pia ilikuwaje kwa namna ambavyo ulitazama wewe.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, wakati wa maandalizi, lakini pia na mechi ambayo tumecheza siku ya leo. Na kimsingi ulikuwa ni mchezo mzuri. Nafikiri watu wote, nilikuwa nimekaa pale jukwani, hata wale mashabiki wa Yanga wenyewe walikuwa wana enjoy kuona pira asali, pira nyuki, pira mizinga, pira maziwa, pira utamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumepoteza, lakini naamini watu ambao wamekuja kushuhudia mechi ya leo, kwa sababu najua watu wote mashabiki, hadi mashabiki wa Yanga waliokuja leo hapa Chamazi walikuja kuona Tabora United kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga, wamestahili kupata kile ambacho wamekipata, kwa sababu siku zote tunaambiwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tumekosea, wenzetu wametumia yale makosa na kuchukua kama wao ni faida, na mwisho wa siku wamekwenda kusonga mbele katika hii michuano ambayo kimsingi Tabora United tulikuwa tunatamani sana kuendelea katika hii michuano. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tabora United tunaelekeza nguvu katika michezo ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Unaweza ukaona kwenye msimamo hatupo katika nafasi nzuri, tupo nafasi ya 15. Kwa hiyo kimsingi hata wakati tunafanya mazoezi tukasema kwamba twendeni tukacheze. Mashindano yote kwetu ni muhimu. Ikitokea tumekwenda nusu final it is okay. Ikitokea hatujaenda, lakini bado tuna nafasi kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri na tuna nafasi nyingine katika mechi zetu za ligi, tupambane ili timu yetu iweze kubakia ligi kuu.
Ni mechi mnaenda kucheza dhidi ya samani mnaenda kucheza dhidi ya Simba ambaye naye amekuwa na hana mwendelezo mzuri kwenye matokeo yake, pata sare, anapoteza mechi, anatolewa kwenye mashindano. Unadhani itakuwa ni mchezo wa namna gani na unaiona Tabora United kwa Simba ikipata ushindi?
Kimsingi sisi tunakwenda kufanya maandalizi mechi dhidi ya Simba. Hatumwangalii kwamba ipo katika momentum gani, kwa sababu mpira wa miguu ni dakika 90. Simba hivi sasa hana anachotafuta zaidi ya kuangalia kwamba asimalize nafasi ya tatu, atafute nafasi ya pili. Lakini si Tabora tunakwenda kucheza tukitafuta kwamba tusishuke daraja, kwa sababu bado tunatamani kuona Tabora United tunakuwa katika ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo katika maandalizi yetu na katika mchezo wetu hatutaki kuangalia kwamba Simba wao wanafanya nini, lakini tunachokwenda kuangalia ni sisi Tabora United tunakwenda kufanya nini. Simba sio timu mbaya, ni timu nzuri, ni wakongwe wa ligi na mara nyingi tunajua kabisa kwamba wana hasira, hawajachukua ubingwa muda mrefu. Kwa hiyo obvious na wao wapo katika yale mapambano. Kwa hiyo kama ambavyo wao wanapambana katika nafasi yao wanayoitaka, na sisi Tabora tunapambana katika nafasi yetu ya kuinusuru timu ili isiweze kushuka daraja na mwisho wa siku tusalie ligi kuu. Lakini tunaamini kabisa Tabora United hatutoshuka na wala playoff hatutocheza. Kwa maana ukiangalia leo kila mmoja ameona wachezaji wetu wamecheza vizuri sana. Tulikuwa na good momentum ya mechi, lakini bahati mbaya matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa scenario hii ya leo na burudani ambayo watu wameipata leo hii katika mechi zinazokwenda kufuata. Tumebakiza mechi 6 na zote mechi kwetu ni ngumu, lakini zote pia tunakwenda kucheza kama fainali. Lengo letu Tabora ni moja tu, kuhakikisha kwamba wanamboka Manyema, mkoa wetu wa Tabora unaendelea kuwa na timu ya ligi kuu ambao ni Tabora United.
Kutokana na maneno yako Christina, inaonyesha huu mchezo mliudharau na kuweka nguvu katika ligi kuu.
Hatujawahi kudharau, na kwa maana kwamba hauwezi ukadharau hii michuano ukaenda kuweka nguvu kubwa kwenye ligi. Kwa maana gani? Kwamba tungekuwa tunahitaji kudharau tungetoka tangia mwanzo, kwa sababu Tabora huu ni msimu wetu wa kwanza tumepanda ligi kuu, lakini tumefika katika hatua ya robo final. Timu nyingine ambazo ni wakongwe na ni wapo muda mrefu wametoka katika hatua ya 16 bora. Kwa hiyo kwa nini tuanze kudharau mechi ya leo, twende tukajipe nguvu katika michezo iliyopita? Sisi Tabora kila kitu, ila tu kwa sababu kwamba tumetolewa sofa, hatuna kingine, lazima tupambane kwenye michezo ya ligi ili tuweze kufanya vizuri, timu yetu ibakie ligi kuu.
Shukrani.